Sasa leo nataka twende moja kwa moja, twende moja kwa moja tupate simulizi kimbwanga kimoja cha Mfalme Daudi. Kwenye episodi zijazo tutakuwa na vimbwanga vingi vya Mfalme Daudi. Siku moja Mfalme Daudi akiwa katika kasri lake, jumba lake la kifahari juu pale. Hiyo siku alikuwa mvivu, hakuenda kupigana vita. Ile umelala afu unajisikia uchovu wa kutokwenda kupigana vita, kumbe unampa adui nafasi. Sasa siku hiyo Mfalme Daudi alimpa adui nafasi, yaani alimpa shetani nafasi. Siku hiyo akawa anapitapita juu ya kasri mida kama ya mchana. Hiyo mida ya mchana kulikuwa na jasho, jua kali, watu wanaoga. Sasa wakati yuko juu ya kasri akamuona mke wa mwanajeshi wake anaoga. Biblia inasema akamtamani. Alivyomtamani akamuita kijakazi wake, naomba ukaniitie yule mwanamke. Kijakazi akaenda akamwita, akasema siwezi kumkatalia mfalme, akaenda. Na Daudi alipomuona akamtamani, akaongea naye, wakalala wote. Siku zikawa zinaenda, kule wanaendelea na vita, mfalme haendi vitani, yaani shetani kashamkamatia hapo. Bahati mbaya sasa, mke wa Uria akapata mimba, akapewa taarifa Mfalme Daudi, huyo ndugu yako uliyelala naye mke wa Uria ana mimba. Daudi akajifikiria, sasa nitafanyeje? Maana ikigundulika hii kama mfalme itakuwa imenichafua sana. Mfalme Daudi akamwambia Yoabu, Yoabu ambaye alikuwa mkuu wa majeshi, akamwambia Yoabu, mwite Uria aje huku kwangu na mazungumzo naye kidogo. Uria kaja kwa kutii sauti ya mfalme. Alipofika pale, Mfalme Daudi akamwambia, sasa Uria, mimi nakupa 2 days uwe free kabisa, uende kwa mkeo ukafurahi naye. Uria kwa sababu ya moyo wa utumishi akasema, haiwezekani mimi nilale nyumbani na wenzangu wako vitani wanapambana huko, afu mimi nitapateje usingizi mfalme? Hiyo ni oda ya kijeshi, yaani mtu anapenda taifa lake kiasi hicho, lakini kwa sababu sauti ya mfalme na nguvu, Uria ilibidi aende kinyonge sana, lakini hakufika nyumbani kwake, akakaa kwenye geti la mfalme kwa sababu moyo wake ulikuwa unamsuta. Sasa kaambiwa Mfalme Daudi, huyo Uria uliyemwambia arudi kwa mke wake amekaa kwenye geti lako. Akamwambia hebu mwite. Akamwita Uria akaingia. Sasa Mfalme Daudi aliamua kuandika kitu kinaitwa ukatili. Akaiandika barua kwa oda, akamwambia Kamanda Joabu, hakikisha huyo Uria unamkalisha mbele, wakimpiga wakipiga mishale, nyie kimbieni nyuma, mwacheni yeye mwenyewe afe. Mfalme huyo. Na akaiandika akampa yule yule ambaye anakusudiwa kuuawa, lakini kwa sababu ya ule sasa oda ya kijeshi, huruhusiwi kufungua. Jamaa alikuwa na heshima sana, akaichukua akampelekea Yoabu. Yoabu akaichukua akaifungua. Kufungua naambia huyo aliyekuletea barua anatakiwa akae mbele na auawe. Akamkadiria akasema, hivi huyu jamaa ana akili gani? Kwa nini hakufungua? Kwa sababu oda ya mfalme. Akamkalisha mbele. Kweli ndugu Uria akauawa. Wakiwa maiti yake akamletea mkewe. Mkewe akalia kwa uchungu. Na nabii anaitwa Nathani, baada ya siku nyingi kupita, Nathani akamfuata akamwambia, wewe Mfalme Daudi umepewa kondoo wote, yaani mwenye ng'ombe 1000 akamwibia huyo mtu ambaye amebakiwa na ng'ombe mmoja. Mfalme Daudi akasema huyo mtu anapaswa kuuawa, asijue kumbe hilo lilikuwa ni mithali ya kwake. Nathani akamwambia, ni wewe mfalme umechukua maisha ya Uria ukamuua Uria. Mfalme Daudi, hapo ndipo siri ilipo ambapo Mungu alimpenda Daudi. Daudi akanyenyekea kwa heshima.